Ni kitu gani ambacho huwa kinawakwamisha wasanii wengi wa Bongo Flava?
Kinachokwamisha wasanii wengi wa Bongo Flava kwanza ni kutaka kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao.
Okay.
Na mtu anatamani kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wao. Na pia tunapoteza vijana wengi sana, pia tunapoteza nguvu kazi ya vijana wengi pia kwa sababu ya kutamani vitu ambavyo wao bado hawajafika uwezo wa kuvipata.
Mm. Mm.
So umeelewa?
Mm.
Ada niko naye hapa mpaka sasa hivi.
Mm.
Lakini Ada kama angekuwa na tamaa ya maisha fulani ya juu zaidi, nadhani ingekuwa nimempoteza.
Mm. Mm. Mm.
Kumpoteza kwa maana ya kwamba kumpoteza kuwa kwenye madawa, kumpoteza kubadilisha kutoka kwenye group letu kuingia kwenye group lingine, na vitu kama hivyo.
Mm. Kulefti.
Kwa hiyo vijana
Watu wana left.
Vijana wana left
wengi wako hivyo, umeelewa?
Watu wana left.
Kutamani.
Mm.
Sasa ni mbaya sana, ni mbaya sana kutamani maisha ya Amri the Business, kwa sababu hujui Amri the Business anaishi kwa misingi gani, ana mambo gani behind ambayo yanamfanya yeye awe vile.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapotaka kumwiga Amri the Business, ndo hapo unapopotea.
Mm. Wanapo left hapa. Sema ndugu yetu tumemwacha sana. Kaka, huko ulipo ni sahihi. Ukija huku ni tatizo.
Hamna shida, hamna shida, ni mafunzo tu.
Watu wana left kwa sababu
Kuna hivyo vitu ambavyo kutamani maisha ambayo sio kwako, lakini pia kingine ni kutokuwa na uthubutu na kuamini kwenye kile ambacho wanakifanya, kwamba bwana, yani kutoamini kile ambacho anakifanya, lakini pia kingine ni kutokuwa na subira na respect ya time.
Mm. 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 Mm.
Wewe kwenye hii interview umeniambia kwamba nije saa 1:30, lakini mimi hapa saa 1 kamili niko hapa.
Mm. Mm.
Aflo nilikuwa niko site nasimamia mafundi najenga Kitunda huko.
Mm. Mm.
Lakini nimechukua bodaboda kutoka Kitunda, nimekuja hapa, nimefika saa 12:30, mimi niko hapa nakusubiria.
Mm.
Simeelewa.
Na ungewahi kidogo ungekutana na mwenyekiti mmoja hivi alikuwepo.
Pia kingine pia ndo hicho, wanashindwa kucontrol muda, wanadharau muda, wakati muda ndo mafanikio.
Mm. Mm. Discipline. Mm. Mm.
Mimi nilishawahi kukosa deal ya milioni zaidi ya 7.
Mm.
Kuna wazungu walikujaga hapa, kuna kazi fulani hivi ya kugawa vipeperushi
Mm.
na kubandika mabango, ile inaitwa Amani, Upendo, Miujiza.
Ile ya njano yale.
Nilikosa kwa wao. Umesikia? Ile ni kazi ambayo mimi ndo nimeifanya, lakini nimeifanya, umesikia?
Yaani ile pale inaendana na mtu aliyepewa dili
Yeah.
Mm.
Yeah.
ya sasa hivi ya kututumia message za sitapeliki.
Umeona ile pale, by the way mimi ndo nimeifanya ile kazi ya kubandika yani maposters yote Dar es Salaam mpaka kwenye sebule za watu.
Utapeli. Mm. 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 Mji mzima.
Ile kazi nimeifanya mimi. Lakini sasa sikuipata ile kazi kwa wale wazungu kwa sababu ya wenyewe.
Una Wale wenyewe wenyewe.
Ile nimeipata kwa mtu ambaye yeye ndo alichukua ile deal ya kuprinti, anaitwa Jeshi huko Kariakoo.
Mm. Mm. Mm.
Aliona kwamba alipewa ile deal na zile posters ziko zaidi ya 35,000.
Mm.
Nani wa kumpa? Ni Amri the Business, kwa sababu yuko na vijana.
Mm.
Lakini kwa wazungu wangenipa wao, maana ningepata hela nyingi zaidi.